Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Nakushukuru sana kwa namna ambavyo umetoa muda wako kama sadaka kwa ajili ya kumpa kibali Yesu. Aendelee kuzungumza na moyo wako, aendelee kusema na ufahamu wako, aendelee kusema na roho yako. Nampenda sana Yesu. Hakika tunasimama kuyasema haya kwa sababu ya neema yake, si kwa akili zetu. Kuna mwanadamu ambaye anaweza akasimama mwenye akili timamu akasema anamhubiri Yesu kwa maarifa yake, kwa nguvu zake, kwa akili zake. Ninakiri hakika Mungu ana upendo sana kwangu, na hata anaponipa neema ya kuzungumza na wewe. Ninakuletea somo ambalo ni mwendelezo wa somo ambalo nilikuletea mwana wa Mungu, somo zuri sana, somo linalosema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Somo hili linatoka katika Zaburi ya 105 ule mstari wa 4. 105 ule mstari wa 4. Naomba nikusomee katika neno la Mungu. Biblia yangu inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Naomba nirudie. Mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Katika Biblia hii inatumia Kiswahili cha kisasa zaidi, lakini ukisoma kwenye Biblia zingine za kawaida kwenye kumtafuta Bwana inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba mwema, Mungu uliye mtakatifu sana, tunakiri Bwana, wewe ni mwaminifu kwetu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye neema. Maisha yetu yako mikononi mwako. Utukufu wako, heshima yako na mamlaka yako unatupa ushindi. Baba, asante mno kwa ajili ya muda huu tena. Imekupendeza Baba tutafakari wema wako. Imekupendeza Baba tutafakari ukuu wako. Ninaomba Bwana Yesu, neno hili ambalo tunakwenda kulitafakari ni neno la kwako. Tusaidie likatujenge, tusaidie likatuinue, likatusogeze mbele kwa ajili ya kukuelewa mno, e Baba wa mbinguni. Hakika Baba, tunavyokufahamu, tunapoendelea kukuelewa, tunapoendelea kuliamini jina lako, huo ndio ushindi wetu. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako anayetazama ujumbe huu, usimwache, mwinulie neema yako na kibali chako, e Bwana Yesu. Neema yako ikazungumze naye katika jina lako Kristo. Na kushukuru Mungu, maana hautatuacha tunapotafakari neno lako, e Bwana. Neno lako ni kama mvua, halitashuka na kukurudia bure, linaachilia kitu ambacho e Bwana umekikusudia kikachipue ndani yetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mtumishi wa Bwana, tusichoke kutafakari wema wake Yesu. Leo naomba twende na somo hili, neno ambalo linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 105 ule mstari wa 4 ambalo linatuambia mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Neno hili katika kitabu cha Zaburi, msingi wake ni katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11. Neno hili liko vile vile kabisa kama ambavyo limesemwa katika Zaburi. Na katika kitabu cha Mambo ya Nyakati tunaambiwa mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Naomba niseme maneno haya ya utangulizi, mtumishi wa Bwana, kwamba ni kiu ya Mungu kuwaona wanaoliamini jina lake wakimuhitaji, wakimtaka, wakimuhitaji, wakiwa na kiu naye, wakiwa na dhamiri iliyo hai ya kumpata Mungu. Ni kiu ya Mungu kumtuona tunamtafuta. Ni kiu ya Mungu kutuona tunamtaka. Ni kiu ya Mungu kutuona tunamhitaji sana katika maisha yetu. Na ndiyo maana katika maandiko yake mengi sana kuna sehemu tunahimizwa mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kuna sehemu anatuambia niite nami nitakuitikia. Kuna sehemu anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo msingi ambao uko hapa ambao Daudi anatuletea wa kutuambia tumtake Bwana, tumhitaji Bwana, tumtafute Bwana, Dhamiri zetu ziwake kwa ajili ya kutafuta uso wake. Ni swala la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende pamoja, mtumishi wa Mungu, katika somo hili, najua litatujenga. Naomba niseme haya kwamba lazima moto wake kutoka kwenye mioyo yetu wa kumtaka Mungu, moto wake kwenye roho zetu za kuona maisha bila Mungu ni hatari mno. Maisha bila msaada wa Bwana ni hatari mno. Ila tunapoishi katika utaratibu wa mioyo ambayo ina kiu na Mungu, tujue sasa hapo ndipo tuko kwenye traki ambayo iko salama kabisa. Sikia mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa wokovu, msingi wa kumcha Bwana, kwa asilimia kubwa, kwa wale ambao wanamwamini Yesu watakubaliana na mimi kwamba unachipushwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho ya kumwamini Mungu, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kulitafakari neno lake na kuona pale unapokuwa katika mbawa za Kristo, unaona sasa ndio uko kwenye mikono salama. Roho hiyo ya kumjua Mungu inachipushwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa kadiri mtu ambavyo anajaliwa na Mungu mwenyewe. Lakini kuna sehemu ambayo sasa inaitwa nguvu ya wokovu. Pale tunapoachilia moto wa wokovu, roho ya kudumu katika wokovu, roho ya kusimama katika mbawa za Kristo, hii inatokana na juhudi yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tunapojiwekea utamaduni wa kumtafakari Bwana, utamaduni wa kumwamini Mungu, utamaduni wa kumheshimu Mungu, ninaomba nikuambie neno hili kwamba si kweli kwamba Roho Mtakatifu anamaliza yote. Roho Mtakatifu anaweza akachipusha ile kiu ya kumpenda Bwana, kiu ya kumwamini Mungu, lakini safari ya kudumu katika Bwana, safari ya kukutana na Bwana katika mamlaka yake inategemea sana utayari wetu wa kumtaka Bwana. Na ndio maana sasa Daudi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Maana yake hapa Daudi anatoa agizo, anazungumza na wana wa Israeli akiwaambia msilale usingizi, msikae kimya, msinyamaze, mtakeni Bwana.